Halo, karibu tena Bongoclass kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la tatu kwenye mfululizo wa masomo haya. Somo hili ni muhimu sana kwa sababu tunakwenda kujifunza kuhusiana na PHP syntax, yani sheria na kanuni za kuandika kodi za PHP. Somo hili ndio litakufanya wewe kuandika kodi ambazo ziko smart na zitakubalika kwenye browser. Vinginevyo, bila kutumia sheria za PHP vizuri, kila ukiandika kodi zako zitakuletea error. Kwa hiyo kama unakumbuka nilikuelekeza application za kutumia, basi moja kwa moja tunakwenda kuanzia na kwenye Droid Edit. Utabofya Droid Edit, kisha utakwenda kwenye new file. Tunakwenda kutengeneza new file. Kisha sasa ndio tunakwenda kusoma sheria za PHP au syntax za PHP. Baadhi ya syntax nilishakuelekeza kwenye masomo yaliyopita kwamba kwanza kabisa unaanza na tag za kufungulia. Kwa mfano nilikwambia hizi ndio tag za kufungulia PHP, PHP. Halafu nikakwambia kuna tag ya kufunga ambayo ni hii hapa. Hii hapa ni tag ya kufunga, kisha ndani unaandika statement yako kwa kutumia keyword echo kwa ajili ya output. Kwa mfano echo hiyo hapo, echo hello, echo hello. Mfano ni kama huu hapo ambao unakuwa unaonekana hapo hello, kisha unaweka semicolon hapo, semicolon hiyo hapo. Kwa hii ni rules ya kwanza kwamba PHP inaanza na tag hiyo hapo, inaishiwa na tag hiyo hapo, lakini mwisho wa statement unatakiwa kuweka semicolon. Kwa hiyo hiyo ndio syntax ya kwanza ambayo tutajifunza leo kwamba mwisho wa statement ya PHP unatakiwa uweke double colon, semicolon kama ambavyo inaonekana hapo. Hebu tuna save kama kawaida kwenye folder letu www, tunaweza kuandika hili kwamba ni syntax.php. Baada hapo tunakwenda kusave, tunakwenda kubrowse tuone matokeo ya kodi zetu, start server, kisha bofya maandishi blue hayo. File letu ni syntax, hilo hapo unaona imetokea hello. Sasa kanuni nyingine ambayo nakwenda kukufundisha kwamba hatuna ulazima kuweka hayo maneno PHP. Unaweza ukayandoa maneno PHP na ikafanya kazi ile ile. Kwa mfano, wacha tu save. Unaona hapa kwa tag yetu tumeweka hivyo tu. Maanake tagi haswa ambayo inatumika hapo ndio hiyo alama ya kwanza ya ndogo kuliko ikifuatiwa na alama ya kuuliza swali, kisha inafungwa na alama ya kuuliza swali ikifuatiwa na kubwa kuliko au greater than. Wacha tu save tuone uhalali wa kodi yetu. Tuna save hapo. Tunarudi tena kwenye server yetu hiyo hapo, tunakwenda kubofya tena ni syntax, utaona imetuletea matokeo yale yale ya mwanzo. Kumaanisha kwamba syntax ya PHP hata kama hayo maneno PHP kuweka, lakini iko sawa. Syntax nyingine ambayo utajifunza, huna haja ya kuweka hizi funga semi mbili. Umeziona hizo funga semi hizo ziko mbili, lakini unaweza ukaweka moja tu na ikafanya kazi ile ile. Unaona kama hapo tunakuja kusave tena, tunarudi kwenye file yetu ile syntax, tutarudi itaonyesha kama unavyoona hapo matokeo ni yale yale yamekuja. Kitu chingine ni kwamba hizo alama za funga semi na fungua semi au kama hiyo ambayo nimebadilisha hapa, utaweka endapo utakuwa unatumia herufi ama alama. Endapo utakuwa unatumia namba, huna haja kuziweka hizo. Kwa mfano, wacha tuweke 7 hapo, tunakuja kusave. Tuna save hapo, narudi tena na refresh syntax, utaona 7 imetokea hapo. Sasa haimaanishi kwamba endapo 7 nitaitia ndani ya funga semi na fungua semi haitaonekana, itaonekana, lakini itahesabika kama nayo ni namba, yani itahesabika kama ni integers, yani ni namba. Kwa mfano utaona hapa, wacha tuweke funga semi hiyo hapo, tuweka 7, weka tena funga semi hiyo hapo, save. Tunarudi tena Hapo tuna refresh syntax, tutaona 7 imetokea, lakini hapo tofauti ni kwamba hiyo 7 hapo inahesabika kama ni herufi, lakini sio namba kisheria. Kwa unapokusudia kuandika namba usiweke hiyo funga sehemu na fungua sehemu, lakini ukiwa ukusudii kwamba namba ili mradi iwe 7 basi haina shida. Hiyo ni syntax nyingine. Ambayo sheria nyingine ni kwamba endapo mstari wa hii statement ya mwisho kabisa sio lazima uweke semicolon. Unaweza kuondoa semicolon na ikafanya kazi, lakini kwa sharti kwamba lazima kuwepo na tagi ya kufungia hii hapa. Endapo tagi utakaitoa hii, lazima kuwepo na semicolon. Endapo tagi hii ya mwisho ipo, hii statement ya mwisho sio lazima iwekwe semicolon. Kwa mfano, wacha tuweke statement mbili hapa. Print hi, mfano huo tunaweka hiyo print hi. Kwa hiyo hapa cheki hapo, tunaondoa statement zote, tunaondoa semicolon zote, tuna save, tunarudi kwenye yetu na refresh, utaona imekuletea error hapo, lakini tunaweka semicolon kwenye hiyo statement ya kwanza, alafu statement ya pili hatuweki semicolon. Save hapo, turudi tena nyuma, refresh, utaona imetokea vizuri hi na namba 7 pia imetokea. Sawa? Kwa hiyo syntax hapa ni kwamba statement ya mwisho sio lazima uweke semicolon endapo utakuwa umefunga na tagi za PHP. Sasa endapo naitoa hii tagi ya PHP hapa, naitoa hiyo na save, narudi tena syntax, umeona imekuletea error, matatizo. Lakini endapo utaondoa tagi ya mwisho ya PHP, tagi ya kufungia, basi hata statement ya mwisho lazima uiweke na semicolon kama hivyo. Kwa nimeweka semicolon kwenye statement ya mwisho, lakini nimeondoa tagi ya PHP ya kufungia, inafanya kazi. Wacha tusave tuone matokeo ya kodi zetu. Fresh, umeona imetokea vizuri hi na namba 7 imetokea. Kwa syntax hapa ni kwamba sio lazima kuweka semicolon katika statement ya mwisho endapo utakuwa umeweka tagi ya kufungia. Okay. Vile vile nilikufundisha namna ya kukomenti. Sasa hapa nakuambia tena kwamba kukomenti nilikufundisha kwamba tunatumia alama hii hapa kwa ajili ya alama hizo kwa ajili ya kukomenti single line, na nilikwambia tunatumia alama hizi hapa kwa ajili ya kukomenti paragraph. Kwamba tunatumia alama hizi hapa. Lakini vile vile unaweza ukacomment kwa kutumia reli. Unaweka reli, unasema mfano hii ni comment, mfano kama huo. Tunakuja kusave, kisha tunarudi kwenye file yetu na refresh, tunarudi hapo, utaona imetokea vizuri. Kwa hiyo unaweza kucomment na alama ya reli pia. Okay, syntax nyingine ambayo nakwenda kukufundisha, cheki hapa, cheki hii statement hapa, echo ninauza ng'ombe, nauza ng'ombe, nauza ng'ombe. Okay, ninauza ng'ombe, cheki hiyo hapo. Tunakuja kuisave, tunarudi tena kule na refresh, off hapo, utaona nauza ng'ombe imetokea vizuri hapo, nauza ng'ombe. Lakini sasa changamoto inakuja hivi, wacha tuweke hivi. Save tena hapo, kwa sababu nimekuambia unaweza kutumia hizo alama za kufungua sehemu mbili au kwa moja. Okay, tunarudi tena na refresh hapo, off ya syntax. Okay, kwa unaweza kutumia hivyo pia, haina shida. Nitaka kukueleza kitu lakini yeah, okay. Okay, kitu ambacho nataka nikueleze si lazima kitumike hapa, kinaweza ka. Kwa hiyo kwa ufupi hizi ndio syntax za PHP, na nilikufundisha pia line break, jinsi ya kubreak hizi line.
Unaweza ukatumia HTML tag ya break line kama tulivyoona kwenye somo lililotangulia. Mfano kama hapa au hapa, naweza kuweka tena hivi, weka hivyo, tuna save tena, refresh syntax. Okay, kuna error hapo. Okay. Tunatumia line break, tuna echo mfano kama huo, rahisi kama hivi, br br hapo, yes. Okay, tunarudi tena kule, tunarudi refresh syntax. Kuna error mstari wa 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikutumia semicolon mwisho wa statement. Save tena, tunarudi tena fresh, tunaona tumesha break line hiyo hapo kama ambavyo inaonekana. Okay, zipo njia nyingine za ku break line lakini kwa sasa tutumie hiyo. Tutakuja kujifunza hizo katika masomo mengine. Kwa ufupi leo nilitaka nikufundishe kuhusiana na PHP syntax ambazo ndo hizo tumeziona. Labda kitu kingine ambacho kabla sijasahau ni kwamba PHP yenyewe ni case insensitivity, yani haijali ukiweka herufi kubwa sawa, ukiweka herufi ndogo sawa. Kwa mfano cheki hapa, hiyo hapo ni sawa sana kuandika hivi, hiyo ni kitu kimoja. Ukiweka yote kwa herufi kubwa sawa, ukiweka kwa herufi ndogo pia sawa. Kwa PHP ni case insensitivity. Mfano 5 alafu tunasema 6. Kwa hiyo hazijali zenyewe, weke herufi kubwa tupu sawa, weke herufi ndogo zote ni sawa. Tofauti na programming language nyingine ambazo ukiweka herufi kubwa na herufi ndogo vyote ni vitu vili tofauti. Kwa mfano haya unaweza ukajifunza kwenye programu nyingine kama tumejifunza kuhusiana na JavaScript, tutakwenda kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo PHP yenyewe ni case insensitivity. Ukitumia echo herufi kubwa tupu iko sawa, ukitumia echo herufi ndogo yote inahesabika ni kitu kimoja. Wacha tusave tuone matokeo ya hizi kodi. Refresh hapo syntax, utaona hapo 5 imetokea na 6 imetokea. Kwa hiyo kwa ufupi tuishie hapa, tukutane somo linalofuata, tutajifunza kuhusiana na PHP variable, jinsi zinavyofanya kazi na ambavyo itakuja kutengezwa. Pia tutaziona syntax za PHP variable. Asante.